Kuliko wewe, na nakushukuru kwa vile umesimama na mimi katika huduma.
Hey.
Sitaki my son a miss father figure and I can't assume all I can't assume all is well.
Ngoja, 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 Samaritan. Ngoja hii maneno.
Si kenye tunataka kuona mi kwanza, especially mi kenye nataka kuona ni hapo kwa kupika chapo na father figure na ati hutaki kutoka ati publicly unaficha.
E, hakuna, hakuna, hakuna. Hii message Samaritan, kuna shida gani? Unaona ile shida unaniletea hapa?
Guy Samaritan huu alikuanga, huu si alikuanga msichana wangu wa kazi huyu.
Unaona ile shida unaniletea? Ona ile shida na hii sina shida.
Mashida gani mimi nimeleta? Mimi ndio nimecheat, si ndio hii simu yangu na Samaritan alikuwa na Samaritan kuja ushike tena uone kama kuna kitu utaona.
Mama Brayo, Mama Brayo, Samaritan, sasa ona hii shida unaleta hapa bana.
Amekuwa naona hakuna kitu ameona.
By the way, that woman, if I can say, that woman was too lazy. Na sasa akitoka hivyo anaachia nani bwanake kwa nyumba? And I'm there, I'm a lady.
Wewe ndio unaachiwa.
Mimi ndio naachiwa. The children are there. Hata bwana akimwambia nipeleke maji kwa bafu, she doesn't. She says that she's tired. Now unasikia kama kuja nipeleke maji kwa bafu. Mimi sasa kama siendangi off nitadu. Mimi ni msichana na I have feelings. Baba David, mi nakuambia kana kwamba let's meet up and talk more about this because sitafurahia like sasa like unasema mimi ni pepo kiaje? Mtoto tumezaa, una expect niende wapi na mtoto? We have to meet up.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawa hapa ni Eastern TV na we always tell you that our aim is not to break marriages, but we always try our level best to bring the best from the streets, and by bringing the best from the streets, wakati tunaenda kwenye streets we normally look for couples, and when we find some couples we sanitize them as you call, but this is not sanitization, at we normally call it sensitization. Na juzi baada ya kufanya loyalty test ya pastor na mke wake Baba Brian na Mama Brian, ama Baba Brian na Mama Brian, we found some contradicting messages ambapo pastor alikuwa anaongea na msichana ambaye alikuwa ameseviwa kama Kamam. And today we are very much lucky kuweza kukuwa na Kamam on set, and we will be interacting with Kamam na tuweze kujua haswa kuliendaje hadi akaweza kujipata akona mtoto. Ni kweli huyu mtoto ni wa pastor ama tu ni mambo ya kusingizia? I got her number from Mama Brian na tukakuwa tukidiscuss na yeye, tukakuwa tukiongea na yeye na akaniambia mambo yatakavyoenda ni atamsamehea Mama Brian wakati Kamam atakapokuja kwenye set. Na today we are very lucky kuweza kukuwa na Kamam, na I don't want to take much time, nataka kujua Kamam ni nani. Karibu sana mama.
Asante sana Samaritan.
Who's Kamam?
Kamam ni mimi na actually mi naitwa Mevalin. And so mimi Kamam nilikuwa mboch wa Mama Brian.
First of all, ulizaliwa na wazazi wako ukaitwa Kamam ama nani alikupatia jina Kamam?
Mimi jina Kamam, mi jina yangu actually nimesema ni Mevalin, but Kamam ilikuja up nikitunza watoto wa Mama Brian. Na Brian sana alikuwa anapenda kusumbua. Mozo sana alikuwa like really crying, doing everything. So when it came up, pia mi nilikuwa ile harsh on him, but the other kids walikuwa sawa. So wakakame up na kuniita Kamam juu nilienda huko nikiwa mdogo sana. Then sasa walikuwa na Kamam kadogo sasa nilikuwa like sasa wananiona mimi ndio mama yao but kadogo tu tiny.
So ni Kamam kadogo sasa. Kamam kadogo.
Yeah.
So they started calling you Kamam.
They started calling me Kamam, then sasa ikashika tu hadi sasa mama yao akaanza kuniita Kamam Kamam, baba yao Kamam. So ika end up like everybody knew me like Kamam. So ika stick to Kamam.
Nimepigwa vita sana na watu hapa wa Eastern TV wakaniambia kwamba we want Kamam, we want Kamam, wakakuwa wakiniambia they want Kamam. Na ndio nikakutafuta, actually I got your number from Mama Brian. Na ningependa kuuliza, when was the last time you had a conversation with Mama Brian?
Okay. Mama Brian tumekawia sana though there is a time alinipigia simu akiniuliza mambo na bwanake. But I did not bother about it because nilitoka kule. It's about 2 years ahead and then sasa how comes mtu ana come to up na anakupigia simu anakuuliza about the husband. So I just nikakata hizo call because sikutaka mambo mob. So a while imekuwa like juzi juzi tu but haijakawia sana. That's the last time.
Okay. You're telling us that umeraise Brian Na Kevin wakiwa wawili na their other sister ambaye anajulikana kama Favor.
Favor, yeah.
Ningependa kujua wakati uliingia kule, ni miaka ngapi imepita saizi?
Sasa imepita like 2 years and a half. You see? Na before that nimekuwa kule, but sasa unaona mi niko na mtoto. When I got from that place, ilikuwa so many issues zilikuwa kule. And then sasa Mama Brian akakasirika na mimi in a way that najua sasa nilikuja nikapata ball. Na hiyo mimba nilipata through Baba Brian. We had an affair with him. So Mama Brian hakuwa anajua. Na she never knew until I think the new story imekama.
You're telling us that you've worked at Mama Brian's place for 6 years.
Yeah, 6 Actually nimefutwa like ni twice tu.
Umefutwa mara ngapi ukirudishango? Twice.
Yeah.
Twice. Mara ya kwanza ulikuwa umekaa miaka ngapi?
Mara ya kwanza nilikuwa nimekaa like 2 years. So tukawa like tunavurugana sana na Mama Brian because of how she used to scold me, ananiongelesha vibaya, sijui I'm not taking care of the kids vizuri. So mi nikajam. Mi nikamwambia and then mi nimeenda. Sitaki job.
Differences zako na Mama Brian zilikuwa kuhusu nini haswa?
Haswa zilikuwa like sifanyi kazi poa na pia The first time, yeah, sifanyi kazi poa.
That is the first time.
But the second thing ilikuwa like the children hawako in a good position yenye like wamekuwa too much, like hawana tabia. I'm not teaching them good manners in the house.
Is it your role to teach them good manners as a house girl?
Actually, I So nilishangaa like I'm not the mother. How can I give them those teachings? Like mi nafaa kufundisha je mtoto and yet si mi nimezaa. So I saw like this one is imenifika kwa neck. Mi nikaondoka job. But later on when I was outside there nikaona, ai, Mama Brian, by the way, she was a good woman at some point. But nikakuja nikaanza kuona like nahangaika. Na by the time I got there nilipelekwa kule na mtumishi na one of the mshirika wa church ya pastor. So nikaona like there is no need nihangaike bado, and yet Mama Brian was a good lady. I had to talk back to her. Nikamwambia like just return me back to job and then this one I'm going to do some correction on it. And then I think pia yeye aliona like the usefulness of yenye nilikuwa napeana kule. Akaniambia like you just I'll consult my husband first, then you come back to work.
That is the second time or the first time?
Now that's the first time.
The first time.
The first.
So ulipelekwa kanisa, uliintroduciwa kwa Mama Brian na mshirika wa kanisa mmoja.
Now mshirika alikuwa kupitia pasi. So Baba Brian ndio mshirika wake aliniintroduce kwao because Mama Brian alikuwa anatafuta mfanyikazi. So I had hapo ndio niliingililia. Na ilikuwa mshirika wa Baba Brian. So that after that wakaongea na Baba Brian.
Wewe unaendanga kanisa wapi? Juu unasema mshirika wa Baba Brian, wewe unaenda kanisa wapi?
So mi unajua huyo mshirika alikuwa like tunajuana sana. Now it was like because I was looking for a job, she had to tell me like tuingie kwa hii church, at least from here unaweza get help. So that's where I started like kuenda, but sikuwa naenda sana. But this woman, venye huu madam aliona like niko in need of a job, she had that nini, hiyo passion ya kunitafutia zaidi. So hapo ndio akaongea na Baba Brian, na Baba Brian I think ndiye aliongea na wife. So after that they had to sit down and talk. Mi nikaona tu call napigiwa, that's the first time. Mama Brian akaniambia you can come back to job. Na penye nilikuwa nafanya wakiwa walikuwa wamehama. So they shifted wakaenda pahali pengine. That's where I went. Then watoto wenye waliniona bado walifurahia like, ah, kamama amekuja, kamama amekuja.
That is the second time sasa uliporudi.
Yeah, that's the second time. So within that second time mi nikaanza tu kupiga job like sasa nimerudi nikiwa like hapa sifai kufanya mchezo because I know what I want to achieve there. Mi nikaendelea kufanya job, kufanya job now, but Mama Brian ni mfanyabiashara. Sometimes she could just go like a week, napata like ameenda 2 weeks. So ni mi ninabaki na hiyo jukumu la kukaa kwa nyumba na watoto. Na remember Baba Brian hatokangi. Yeye ni pastor, so he used to sit in the house. So I've been doing, nikafanya job sometimes, unaona like tulikuanga tu in good terms. It reached a point like Baba Brian alianza sasa kuonyesha hisia kwangu. But sasa mimi because nilikuwa nimejua nilikuwa nimemess mara ya kwanza, the second time I don't want to mess. Lakini ikawa like it's too much. Mama Brayo alikuwa like anaenda Yeah, bora tu ameenda. She doesn't even care about her children, doesn't care about the husband. Now mi nikachukua hiyo jukumu la mimi ndio mama ya watoto, you see? Then the husband bado ako pale, he's looking up to me like I need to wash his clothes, I need to feed him bado, I need to kufanya cleaning the children, I need to like, sasa unaona ile ukijieka kwa kiatu ya we umekuwa sasa mzazi, unafaa kujukumika na unapata like off uendangi. When she comes, you tell her that I need to go, niende off, at least nitangamane na watu wa kwetu. She's like, "No, you don't need to go. Mi naenda job sijui." Now you feel like hapana. But sasa inabidi unavumilia because you know what you want to achieve. Na muso sana venye nilienda pale nikiwa mdogo na nilikuwa nimeanza kugrow, nikaanza sasa pia mi kupata mwili though. Sasa hiyo kama mtu ili stick. I came and saw like, this is too much because sasa sitoki, siendi off, watoto ndio wanakuangalia, Baba Brian pia ako pale anakuangalia. So when she used to go, by the way, that woman, if I can say, that woman was too lazy. Na sasa akitoka hivyo anaachia nani bwanake kwa nyumba? And I'm there, I'm a lady.
Wewe ndio unaachiwa.
Mimi ndio naachiwa. The children are there. Now it turned like watoto pia wanaanza kuita mama. What can you do? So mi niliona kana kwamba this imefika point yenyewe hata mimi mwenyewe, you see, I am a woman, sitoki, niko tu kwa nyumba throughout from Monday to Sunday. Yeye akikuja, she's like, hata bwana akimwambia nipelekee maji kwa bafu, she doesn't. She says that she's tired. Now unasikia kama kuja nipelekee maji kwa bafu. As you personally, Samaritan, wewe maybe you have a wife, wewe utaallow aje mfanyikazi anapelekea bibi yako ataallow aje mfanyikazi anapelekea bwanake maji?
Haiwezekani.
Haiwezekani. So you see those duties, nilianza kuperform duties za mwanamke ambazo sipaswi because my duties there was cleaning, kuangalia watoi and other stuffs, but si kuangalia bwanake. Then it reached a point like sasa Mama Brian pia yeye now she's really lazy. Na unaona kana kwamba now this woman hata yeye pia anakusinya tu. Akiondoka ameenda. Anakwambia, "Ah, utashughulikia tu Baba Brian." Aya, kama ni kumfulia hadi suruali zake za ndani. Imagine as a woman afui, ananiachia mimi nifue. Baba Brian alifika mahali like alianza kunicomplainia mimi. Nikaona like you don't need to tell me, sit down, talk nyinyi wawili. He said that now sasa nikikaa na yeye mwanamke hapatikani kwa nyumba, nitakaa na nani?
Kweli.
When she comes, like, I'm tired, she just needs to rest. Unaona? So as a man, yeye kulingana na yeye hangeweza kuvumilia. So from that point venye alianza kuona like my woman I perform what I need, akaanza like the interest started coming on me. So like tuka exchange numbers because sasa zamani yeye angekuwa na namba yangu.
Na wewe ulianza kudevelop feelings zake lini wewe?
Mimi sasa kulingana venye alianza kuniongelesha now, mimi sasa kaa siendangi off ntadu, mimi ni msichana na I have feelings. So from that point tukaanza tu kuongea like we are talking as we are in the same house. Baadaye sasa ikawa like isha grow na imegrow hivyo, watoto hawako wanajua anything. Kugrow hivyo sasa ndio ika end up like kapata mtoto mimi.
Na wewe nikuulize, ukapata mtoto, tuongee hii wakati ambapo ulikuwa unafanya kazini, kuliendaje hadi ukapata mimba?
Sasa ilikuwa like Mama Brian alienda, sasa sisi tumebaki, but job napiga tu kawaida. Lakini sasa juu pia mi nimedevelop feelings kwa pasi, nikaona like, ah, there's no need like nikaange tu hapo, siendangi off. Unapata like mwezi mmoja imeisha, umeenda off mara moja. Maybe if you go, you have to come back that same day. So hapo tukaanza like sasa tunaanza, we had to meet up, tuka interact tu like tukapata mtoto sisi, nikapata ball, unaona? So during that time ya kupata ball, mi nilianza kuchoka choka, and you know how a woman feels when she's pregnant, eh?
I don't know, me
Okay, if you, then you see, nilianza kufeel like morning sickness, nachoka, siwezi fanya job. I feel like sleeping, yani nalala hadi watoto hata masaa yao ikifika sijaamka, sijawatayarisha. So ilienda ikidevelop hivyo. Now I'm tired at work. Sasa Hadi nilikuwa naambia Baba Brayo now like mi aki nasikia nimechoka sana na kazi siwezi fanya. And you know Mama Brayo akiwa sasa unaona nikiendelea hivyo, maybe I don't know on her side how she used to feel. You see? So ikaendelea hivyo, ikaend up we had to organize with Baba Brian. Aende amwambie kana kwamba this lady, she's not doing her work perfectly. Amechoka kazini kulalalala, she's not, yani her duties are performed. You have to what? To chase her.
So nyi wewe mlipangana na Baba Brian how kutakuwa na propaganda that wewe unafahamu.
Yeah. Ehe, sasa yani I make sure yani akoroge kana kwamba I have to go. I think Mama Brian hakuwa na hiyo nini ya kuniambia niende because she did not even realize that I'm pregnant.
Courage hiyo.
You see? So Baba Brian, I had to push him. Enda umwambie because mi nimechoka and siwezi fanya job. Unaona? So during that period Baba Brian I think alienda akaongea na yeye. So mi nikakuja tu nikaambiwa, you have to go. But hakunifukuza. Mi nikaenda. So to come to the realization of like sirudi job, kumbe hapo ndio nilienda na ball ilikuwa ishakuwa.
Ulienda wapi?
I had to go back home. Kurudi home kwa ule madam mwenye alikuwa mshirika, but we used to talk with Baba Brian. So Baba Brian used to alikomboa nyumba, alinikombolea nyumba sasa. You see? Hapo ndio nikaenda kuishi, akanifanyia everything. By the way, Baba Brian is a good man. Huh? I really love him, by the way. I saw like he's so different from other men. Lakini that woman, huyo hata kama Baba Brian ajikaza na yeye, sidhani kama anaweza kaa, hata kama amezaa watoto.
Na wewe umeishi Ruiru kwa miaka ngapi? Umeishi saizi ni miaka ngapi kutoka mwachana na Baba Brian? Baba Brian.
Kutoka tuachane.
As in, is it kuachana ama mmekuwa pamoja? Ni alikukombolea because
We are still Yeah, yeye ndiye alinikombolea nyumba. In fact, a good house.
when I got your number, I didn't know that unaishingi Ruiru. I thought that huyu kamama anaishingi huko ndamtoa Kitengela ama mbali mbali. When you told me that unaishingi Ruiru, I was like, karibu hivi.
No, no, no.
Actually, I didn't expect this. So, hii nyumba ambayo umekaa Ruiru, umekombolewa na Baba Brian ama ni wewe umejikombolea?
Baba Brian ndiye amenikombolea. He has furnished the house so well. Nakaa kwa two bedroom. Na in fact he does everything in that house. So you see, nilikuja mimi venye nilienda nikapata mtoto. But he used to commit himself. So alikuwa analeta vitu za mtoto, kila kitu. Alicater for everything. Even to the hospital, he's the one who catered for everything. So in that house mimi nakaa naishi maisha poa kabisa. In fact in a two bedroom. So he comes. Huwa anakuja tunaonana, then he goes. But sasa ilifika point yenye sasa he's not even talking. Na plan ilikuwa like tuchukue mtoto tumpeleke wapi? Kwa Rock City and nini yako. So when I texted him, he told me that I can just go without him. So nikaanza like,
Do you know Baba, right now Pastor is trending so much kwa mitandao, he's all over.
why is it stranded?
Mm?
Why?
He's trending all over, ana trend kwenye mitandao. Are you aware that he's trending because of that story of you chatting with him?
Yeah, you know, I saw that, niliona hiyo, now I was like, what's going on?
Mm, mm, mm,
But I was like, okay, mbona imefika point yenye even is not like responding venye alikuwa na respond.
mm,
After seeing this nikajua labda there's something.
mm, mm,
So venye aliniambia nipeleke mtoto peke yangu and we used to go together, nika suspect something.
mm, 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 mm.
So I was ready for anything mimi by that.
Do you feel guilty now that Baba Brian, Mama Brian, they are not together? Do you feel like it's your fault? Ni kitu ambayo wewe mwenyewe ulicause. Do you feel like are you rejoicing after everything that has happened right now?
You know, let me tell you something.
Mm-hmm, mm-hmm,
I cannot say that ati mimi nitakaa tu hapo like, of course I'll feel it, but I won't feel it so much because it was not my fault.
mm, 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 mm,
It was the woman's fault. Nani alimwambia ache nyumba yake aende? Hata kama ni biashara, una kipingi time yako, your timetable you set it. Time ya mzee wangu ni hii na time ya kwenda biashara ni hii.
mm, mhm,
So you don't have to tell me that ati sasa mimi ndio nilicause, ati that's not my fault.
mm,
In fact, alikuwa anapanga like tuoane.
mhm,
Tulikuwa tunafaa kupanga harusi tuende tuoane.
mhm,
So that guy, I just really love him so much.
mhm.
So yeah, huyo madam anaweza jisort kule.
Kwa ni mwanaume anafanyanga harusi mbili. Ni harusi gani hiyo mlikuwa mnapanga na pasta na already ako na bibi na watoto?
You know, this guy really, aki, tulikuwa tumepanga vitu mob.
Mhm, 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 mhm,
Alikuwa ananiambia like, kamum, we have to do this. Kama ni mtoto nampeleka shule poa.
Unaona? Na akaniambia like wedding naipanga. So mimi hata mambo mi si kuona like it's a big deal because nowadays hatuonangi ka ni kitu kubwa. See, men marry even five wives. So is there anything that you can sema ati sasa ati hii nimefanya makosa? Hapana.
So we nikuulize swali nataka kuuliza. Pasi wakati tulikuwa tunaongea naye alisema ni shetani alitumwa. Do you feel like we ni shetani ambaye alitumwa kuharibu boma ya watu?
Ati shetani? Me, I'm not a shetani because I'm not the one who is so much interested in him. Mimi, he came. So as a woman also, I had to show my feelings. So akisema ni shetani, maybe we have to meet up. Yeah.
Wow. So kamum, hapa kuna vitu ambazo zimefanyika. Favor Glow, msichana wa kwanza wa pastor. Saizi you're almost the same age, hata kama umemwacha na mko miaka the same ama umeacha nani mzee?
Huyu ameniacha kidogo.
Amekuacha kidogo.
Yeah.
But tuseme ni rika moja. Wewe unafeelaje watu ambao kuna bibi na kuna mke ambaye ako na watoto wakubwa? Brian saizi ni watoto wakubwa, ni vijana wakubwa, unaona? Nilisikia kwanza Kevin anafaa kufanya form 4 saizi. So hizi mambo zote ambazo ziko hapa, wewe unafeelaje watu kama hao umeingia katikati, uko na mtoto na pastor anaitwa nani?
Mi niko na mtoto, mtoto wangu anaitwa David.
Mtoto wako na David.
Unaona? So me actually pia mi niko na mtoto. So even if they feel, they also have to feel for me. Niko na mtoto, nitajukumika aje?
Where are you born again? Pastor ni mtu wa Mungu. Wewe umeokoka?
Yeah, I'm a born again. Yeah.
Guys, sina mambo mingi ya kuuliza kama tumekuwa naye hapa tukichapa story na ameniambia vitu mingi sana, na ningependa uweze kupass message kwa pastor.
Actually,
Ako hapa.
Baba David, mi nakuambia kana kwamba let's meet up and talk more about this because sitafurahia like sasa like unasema mimi ni pepo kiaje? Mtoto tumezaa, una expect niende wapi na mtoto? We have to meet up.
Love that you show me, yes, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny